Kwa jina naitwa Kadogo Bwanikila Mjanja, ni mwanafunzi ambaye nimehitimu somo la cosmetology hapa VETA.
Sawa, asante sana dada Kadogo. Kabla ya kupata nafasi ya mafunzo, yapi yalikuwa matarajio yako? Kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kwenye fikra zako kabla ya kupata mafunzo hayo ilikuwa ni nini?
Nilikuwa nikitarajia baada ya kupata mafunzo haya niweze kujiajiri ili niweze na kama ikiwezekana kuajiri wengine, kwa sababu naamini kazi ya saluni endapo nitajiajiri kunakuwa na kazi nyingi, kwa sababu kama hapa VETA tumesomea vitu vingi, kwa hiyo sitaweza kuvimudu peke yangu, inabidi niwe na watu wasaidizi. Kwa hiyo lazima,
Wasaidizi ambao maana yake wape na watu wengine ajira.
yes, nitoe ajira na kwa watu wengine.
Unajisikiaje kumaliza hii kozi mpaka sasa hivi?
Najisikia furaha kumaliza hii kozi kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu kusomea mambo ya saluni, lakini nashukuru COMHESWA ameniwezesha kuweza kusomea hii kozi na mpaka nimehitimu hii leo, na nawashukuru sana.
Sasa sisi kama COMHESWA kuna ushauri gani ambao unautoa mpaka kufikia hapa? Kitu gani kama kuna maboresho ya kuyafanya?
Kuhusu maboresho, kwa ufupi naona wamefanya vizuri kwa sababu kila walichotuahidi waliahidi kutuleta VETA, naona wamekitimiza na tumemaliza, na kilichofuata wameahidi kutupeleka field, na mimi watakifikisha, na waliahidi kutununulia vifaa, na mimi watakikamilisha. Kwa hiyo kitu pekee cha kuwaomba waongeze sijaona ni kipi, lakini naamini katika hizo stage zote kama watazipitia watakuwa wamemaliza, wako vizuri.
Watakuwa wako hayo malengo yako ya kwenda kujiajiri, lakini pia kwenda kuwaajiri na watu wengine, kuwapa ajira watu wengine, unaona ukienda kuyatimiza?
Naona nitayatimiza kwa sababu kwa ufupi niko vizuri. Siwezi kusema kwa 100%, lakini 80% niko vizuri. Kwa hiyo naamini nitaweza.
Kwa hiyo tuseme uwezo wako umeimarika. Kwanza mwanzoni, kabla ya kuanza hii kozi, ulikuwa una ujuzi wowote au ulikuwa una kitu chochote unachojua kuhusiana na mambo ya urembo, au ilikuwa ni kitu ambacho hujawahi kukijua kabisa?
Urembo nilikuwa nikiujua kupitia tu kwenye mitandao, lakini si kitu ambacho nilikuwa tayari, yes, na nilikuwa nikiangalia tu najaribu kufanya, lakini nilikuwa siko perfect kwa sababu nilikuwa sina knowledge ya kufanya hicho kitu, lakini kwa sasa hivi naiko na uwezo.
Sasa no. Sawa. Na imetokea umepata mtu tu kwa sababu anajua wewe una ujuzi wa mambo ya urembo, amekupa kichwa chake umsuke. Unadhani utaweza yale ambayo yeye anachokitaka, labda nisuke style fulani, unaweza ukaifanya kwa namna ile ambayo yeye anaitaka kutokana na elimu uliyopata?
Naamini ninaweza. Yes.
Unaweza
Naweza kuifanya.
Sawa. Kwa wanafunzi wengine ambao wanakuja, kwa sababu wewe nyie ni wale ambao tunawaitaga first born, kwa maana watu wa kwanza kabisa ambao tumewapa hii fursa. Kitu gani ambacho tuongeze kwa wengine ambao watakao kuja?
Kitu cha kuongeza kwa hao wanaokuja, nadhani tu waweke wa focus kama sisi tulivyo focus. Kwa sababu kitu pekee ni kumsikiliza mwalimu na kujua nini mwalimu anafanya. Basi nadhani hiyo ndio ngao pekee ya mtu kuweza kujifunza ili aweze kumuelewa mwalimu na kuweza kugain vitu.
Kwa majina yangu naitwa Redempta John Mieno, ni mwanafunzi niliyehitimu chuo cha VETA Chang'ombe, ambapo nimesomea cosmetology, masuala ya saluni. Tumejifunza mambo mengi: kusuka, kuseti nywele, kutengeneza kucha ambayo ni pedicure na manicure. Tumejifunza mambo ya facial, ambayo tumejifunza mambo ya makeup. Kwa hiyo tumepata ujuzi wa kutosha. Tunashukuru walimu wametufundisha vyema na tumeelewa.
Kabla ya kupata nafasi ya mafunzo, yapi yalikuwa matarajio yako kabla wewe hujajifunza?
Kabla ya kuanza kujifunza, mimi nilikuwa natamani kwenda nje kufanya kazi za nje ya nchi.
Kwenye mambo ya saluni au kwenye kazi za ndani?
Mawazo yangu yalikuwa ni kazi za ndani kwa sababu idea na saluni nilikuwa sina. Lakini nilivyokuja VETA Nimeweza kujua saluni, kwa hiyo sihitaji tena kwenda nje, nahitaji tena kuendeleza na masomo fani yangu niliyoipata ya ususi.
Unajisikiaje kumaliza hii kozi yako ya mambo ya cosmetology ambao umesoma miezi miwili?
Najisikia furaha sana kwa sababu kile ambacho nilikuwa sina nimekipata, na ninaamini kwa ujuzi wangu nilioupata nitafanya vizuri na nitaielimisha jamii ambayo na yenyewe itahitaji kitu kama hicho, basi nitawafundisha.
Nini ushauri wako kwa COMHESWA? Wewe kama mshiriki, kitu gani ambacho unashauri COMHESWA?
COMHESWA ninachowashauri waendelee kutafuta wanawake, ni wengi sana walioko mtaani ambao wengine wameenda nchi za nje, lakini wamerudi wakapata matatizo kule walikoenda, kwa hiyo wameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo kwa COMHESWA, kwa kuwachukua na kuwaleta kwa chuo cha VETA kuwapa elimu wasome, angalau kinaweza kikawajengea hisia nzuri ambayo yale aliyoyapata kule yanaweza yakafanyaje yakawa yameisha.
Na yale ambao wewe una malengo ulikuwa umeyaweka kabla hujapata mafunzo, wakati unaendelea na mafunzo, yale malengo yako unaona yanaenda kutimia kwenye kozi ulichosomea?
Malengo yangu yanaenda kutimia kwa sasa hivi, kwa sababu nilichokuwa nakifikiria ninaenda kufanya sasa hivi kazi ya vitendo. Ninaamini nitapata wateja kwenye saluni nitakayofungua. Hivyo basi kile kiasi ambacho nilikuwa kinaniumiza kichwa, naamini naenda kukipata kwa sasa hivi. Malengo yangu yatatimia na nitasomesha watoto, watoto wangu wataweza kusurvive, haina shida.
Uwezo wako upoje kwa sasa? Umeimarika au kuna namna unaona kuna sehemu kuna legalega au umeimarika kwa kiasi gani?
Kwa kuimarika, nimeimarika vizuri, isipokuwa tu tunahitaji angalau tupate mafunzo kwa yale ya mwezi mmoja ambao field.